Moussa Camara amshtua kocha wa Yanga, amsifu kwa kiwango bora, ambapo kwa mjibu wa gazeti la Mwanaspoti linadai kwamba kiwango bora alichoonyesha kipa wa Simba Sport Club Moussa Camara almaarufu kama Spiderman katika pambano la dabi ya Kariakoo kimemshtua kocha Mfaransa anayenoa Yanga na kusema kama sio umahiri wa kipa huyo raia wa Guinea huenda mambo yangekuwa yameharibika kwa wanamsimbazi. Katika pambano hilo la ngao ya jamii lililochezwa Septemba 16 Simba ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0 huku Camara akiokoa michomo kadhaa ya wazi ya Yanga na kumfanya kocha Romain Folz ashindwe kujizuia na kumwagia sifa kipa huyo wa timu pinzani baada ya mechi. Folz ambaye ni raia wa Ufaransa aliyeiongoza Yanga kwa mara ya kwanza katika mechi za mashindano na ya kwanza dhidi ya Simba Sport Club na kuibuka na ushindi, alionekana akimfuata Camara mara baada ya mchezo huo, na Mwanaspoti ilimtafuta kipa huyo aliyejifichua na kuzungumza. Camara alisema kocha huyo aliyechukua nafasi ya Hamidi aliondoka mara baada ya kumalizika kwa msimu uliopita akiipa timu hiyo mataji matatu: kombe la Muungano, ligi kuu na kombe la shirikisho. Alimpongeza kwa umahiri akisema kama sio yeye Simba ingepigwa nyingi. Kocha wa Yanga alifurahishwa na kiwango changu, jinsi ambavyo nimepangua mashambulizi ya viungo na washambuliaji wa timu hiyo, na aliniambia hata baada ya kunifuata mara mechi ilipomalizika, alisema Camara na kuongeza, kweli hakukuwa mchezo mwepesi kabisa, hilo lazima liweke wazi. Unajua, unapokutana na Yanga ni timu kubwa, hivyo licha ya kuruhusu bao moja, lakini nimefurahi kocha wao ameona ubora wangu. Ila niseme wazi, pongezi zile za kocha zinaenda kwa kikosi kizima, kwani naona tuna timu bora iliyopunguza makosa mengi tofauti na wakati uliopita. Kwangu naona tunazidi kuwa bora na yajayo yanafurahisha. Aliweza kufunguka Moussa Camara wakati akizungumza kutokana na kile ambacho aliweza kuzungumza na kocha Romain Folz wa timu ya Yanga ambaye aliweza kumpa hongera zake kwa kudai kwamba kama sio yeye basi kulikuwa na uwezekano wa Simba kupigwa goli nyingi, lakini aliweza kuokoa michomo mingi ambayo ilikuwa ni hatari kwenye lango lake na kudai kwamba yeye hizo pongezi hazipokei peke yake bali anapokea kama ni za kikosi kizima. Hivyo anadai kwamba wana kikosi ambacho ni cha ushindani ambacho kimeweza kupunguza makosa tofauti na kile ambacho yale ambao walikuwa wanafanya mwanzoni. Hivyo wategemee makubwa kwa kuwa kikosi kimeweza kuimarika na kimepunguza makosa. Hivyo baada ya hapo wategemee mazuri wana Simba na wadau na mashabiki wote wa Simba Sport Club.